Kakua, kakua, kakua baba ana mkungu wa ndizi. Yes, anaitwa Angelique Kidjo, ameshirikiana na mkali Diamond Platnumz, mkwaju unaitwa Kakua. Ibada hii ni moja kati ya sound ambazo ukizisikiliza unasikia kabisa kwamba hii ni sound ambayo ina Uafrika mwingi sana ndani yake, na kuna possibility kubwa kabisa huu mkwaju wa Kakua tukauona kwenye vinyang'anyiro vya Grammy, kwa sababu ni mkwaju ambao ukiusikia una zile ground roots ambazo zinafaa kabisa kutoka Afrika. Ukiusikia unaona kabisa huu ni mkwaju ambao unaweza kwenda kwenye vinyang'anyiro vikubwa vya tuzo na ukafanya fresh kabisa. Remind you, Angelique Kidjo ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambaye kiafrika na heshima kubwa sana na akafanya mengi zaidi, na mikojo yake mingi sana ambayo ilifanya poa sana. Ukitaja mkwaju kama Agolo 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 ni mikojo ya kitambo, ana sound fulani vya Kiafrika ambayo inamfanya mara nyingi sana waga anachukua sana tuzo za Grammy, na kikubwa ni kwamba yupo kwenye bodi ya trustees ya Grammy, yani yupo katika wale watu ambao wanaaminiwa na Grammy. Unajua kwenye Grammy kuna ile academy ambayo inakuwa inachagua nyimbo, wanazipitisha ziende mbali kabisa na zifike kwenye nominees. Kwa hiyo Angelique Kidjo yuko pale, na wasanii wengi sana wa kizazi hiki imekuwa ni kama bahati kupata bahati kufanya kazi na Angelique Kidjo kwa sababu ni mwanamuziki wa kitambo sana na ana heshima kubwa sana duniani. Kutoka kwenye albamu yake ambayo inaitwa Hope, mkwaju wa Kakua ni mkwaju namba 9, amemshirikisha Diamond Platnumz. Hiyo album ina mikwaju mingi sana, mikwaju 16. Mkwaju wa kwanza kabisa, imagine, ngoma namba 1 inaitwa Bando, yupo na Pharrell Williams, lakini pia Quavo yupo humu ndani. Track number 2 inaitwa Aye Khan, amemshirikisha Ayra Starr. Track number 3 inaitwa No Stopping Us, yuko mwenyewe. Track number 4 inaitwa Fall on Me, yupo na PJ Morton. Track number 5 inaitwa Oyaya, ehe, humu ndani yupo na Iza, bonge moja la ngoma. Lakini pia humu ndani pia amemshirikisha wakali wengi sana wanasikika humu ndani, wakina Quavo kama nilivyokuambia, David anasikika, Fally Ipupa anasikika kwenye track number 15, ngoma inaitwa Nadi Balance, lakini pia ana mkwaju unaitwa Malaika, track number 16. Hizo ni ngoma ambazo nimekuwa nikizipenda sana kwenye hii album, lakini kikubwa ni kwamba amekuwa akipush sana hii ngoma ya Kakua. Nakumbuka wiki chache chache zilizopita alikuwa pale Olympia Hall mjini Paris pale akaipiga live kabisa hii Mwali Kakua ae Kakua. Kwa hiyo binafsi yangu naona kabisa kuna possibility kubwa kabisa huu mkwaju tukauona kwenye vinyang'anyiro vya Grammy, ukizingatia kuna fakta nyingi sana ambazo zinamfanya Angelique Kidjo awe ni mtu ambaye anachukua Grammy mara nyingi sana, kwa sababu ni msanii ambaye anafanya original sound from Africa, lakini pia ni msanii ambaye ameshazibeba za kutosha, anaongoza kwa wasanii wa kike, amezibeba Grammy za kutosha sana, na wasanii wengi wa sasa hivi wamegundua kufanya kazi na Angelique Kidjo ni kitu pekee ambacho kitawafanya na kitawasogeza karibu kabisa na Grammy, ukizingatia huyu mama yupo kwenye bodi ya trustees. I remind you, baada ya kuingia katika bodi ndio kwa mara ya kwanza msanii kutoka Nigeria Burna Boy anachukua zake Grammy pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana nguvu sana kwenye maamuzi ya Grammy. So we hope for the good. Tumuone siku moja Diamond pale anaibeba Grammy, kwa sababu mkwaju huu ukichukua Grammy iko hivi, collaboration ikichukua mfano ngoma ambayo Diamond ameshirikishwa na Angelique Kidjo, Angelique Kidjo akichukua Grammy basi automatic tu na Diamond naye anakuwa ameibeba, kwa sababu utaratibu unakuwa hivyo, na yeye anahesabiwa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana Grammy. Kwa hiyo yale maneno maneno kwamba oh, hatuna sound yetu, hatuna nini, inawezekana Diamond kaamua kupita denge ili akachukua hiyo Grammy, au sio? Ibana, karibu sana kwenye show namba 1 ya burudani hapa inaitwa Flavor ya Bongo FM 90.0 kuanzia saa hii mida fulani ya saa 8 mpaka time fulani ya saa 10. Codex mtu makini pon the air, niko vizuri na niko fiti kali kiti kukupa infotainment na stori zote za kiburudani. Baadaye baadaye tuko tuna hot pills hapa, sehemu pekee ambayo tunachambua kiakinifu kabisa mitikasi yote ambayo inaendelea kwenye game. Na leo kwenye DM tupo na mkali Mula Obo, atapita hapa Mula Obo ambaye ni msanii ambaye ni hitmaker wa ngoma inaitwa Box One, ngoma ambayo imefanya poa sana mitandaoni huko, kila mtu ameitumia vya kutosha. Imagine track moja tu, lakini ndugu yetu amepaki na mwanaume atakuwa hapa, tutapiga mastori mengi sana zaidi kuhusiana pia hata na studio ya Barnaba ilivyoungua. Yeye ni msanii pekee ambaye alikuwa pale, kwa hiyo tutapata exclusive kutoka kwa mkali Mula Obo, na tuna mengi sana ya kuzungumza kutoka kwake. Kikubwa ni kwamba endelea kubaki nasi kuanzia saa hii mpaka mida fulani vya saa 10, na kikubwa ni kwamba mikwanja ya mshua pia ipo hapa. Ni rahisi sana kushiriki Cheza Pesa kwa mtandao mbalimbali ambao unatumia. Unatumia Vodacom, unatumia Yas, unatumia Airtel, unatumia Halotel, basi mitandao yote hiyo itakuwa ni fresh kabisa kama ukiwa na buku kwenye simu yako. Nikukumbushe tu.
Namna nzuri ya kushiriki Cheza Pesa kwa mitandao mbalimbali, kama ni Tigo ambao sasa hivi inaitwa Yas, utapiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, nenda pale pameandikwa lipia bill. Ukigusa hapo itakuomba namba ya kampuni. Namba ya kampuni weka 32 11 11, kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo, itakuomba kiasi, utaweka buku tu, nambari yako ya siri itathibitisha mikwanza kutoka. Vivyo hivyo kama una Airtel piga nyota nyota 150 nyota 60 alama ya reli, nenda pale pameandikwa lipia bill. Ukigusa hapo itakuomba namba ya kampuni, weka 32 11 11, kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo, itakuomba kiasi, utaweka buku tu, nambari yako ya siri itathibitisha mikwanza kutoka. Vivyo hivyo una Halotel piga nyota 150 nyota 88 alama ya reli, nenda pale pameandikwa lipia bill. Ukigusa hapo itakuomba namba ya kampuni. Relax, weka 32 11 11, kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo, itakwamba kiasi utaweka buku tu, nambari yako ya siri itathibitisha mikwanja kutoka. Kumbuka, ukishiriki mara nyingi zaidi ndivyo inazidi kukusogeza karibu na ushindi. Leo nina kitita cha pesa kutoka kwa Mshua, nina kama milioni 4 hivi, na Mshua kaniambia yote nigawe kwa wewe ambaye unasikiliza Flava right now. Draw namba 1 au draw ya kwanza nitakuja kutoa mikwanja itakapofika saa 8 na dakika 40 na kwenda kutoa shilingi 50,000 zinakwenda kwa watu 200. Mshua kaniambia leo atoe watu wengi sana, kila mtu apate cha kufanya. Endelea kushiriki zaidi. Wakati huu nampisha DJ mkali kabisa, the baddest female DJ in town, anaitwa DJ Baby Star kwenye 1 na 2. Wakati anafanya yake, na wewe pia ufanye yako, shiriki mara nyingi zaidi. Tukirudi na kuja kutoa mikwanja, au sio? Endelea kuenjoy na hii hapa ni Flavor ya Bongo FM. I go by the name Codax, mtu makini. Ni cheki kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, X, mtandao wowote ule, nenda kama Codax_mtu makini. Hii ni Flavor no noma.
Hii Flavor Noma.